E bana, sasa hivi upendo wa Harmonize pamoja na Kajala unazidi kupamba moto na tumeweza kuona wakiposti jumbe tofauti tofauti za mahusiano yao. Siku ya jana bwana Harmonize aliweza kuposti moja kati ya ujumbe ambao of course umekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kuona comment ni nyingi. Alianza kuposti Kajala na of course Kajala aliposti picha hizo hizo ambazo pia Harmonize kaposti, lakini Kajala aliandika tu maneno machache sana na maneno ambayo yalikuwa yanaonyesha ni kwa namna gani mahusiano yao yanazidi kuwa bora zaidi na vitu kama hivi hapo. Lakini kwa upande wa Harmonize tunafahamu ni mtu fulani hivi ambaye huwa apendagi kuandika vitu vifupi fupi, huwa anaandika maelezo ambayo of course yanaeleweka sana. So Harmonize ameweza kujimwaga sana kwenye ujumbe ambao ameweza kuandika. Ameandika na kusema hivi: upendo na heshima ninavyokupa vinanirudia kwa kuwa nakupenda, basi najipenda zaidi, nawaza maendeleo zaidi, niwe tajiri zaidi, nikutunze vizuri zaidi, na nitakuja kutoboa mdogo mdogo, naamini nasogea, alhamdulillah. Nikipata nafanya vitu vya maana, nikuvutie narudi gym ili unisikie zaidi, basi nitakesha studio baby. You are my life inspiration. Kifupi mimi nina faida kubwa zaidi kati yetu. Tukirudi kwenye heshima, kwa kuwa na kuheshimu, nitajitathmini mara kwa mara kabla ya kusema au kufanya chochote, maana kinabeba picha ya watu wawili, sio mimi peke yangu. Umenijenga au unaendelea kunijenga niwe gentleman zaidi, heshima zaidi, because you are wife. Kukupenda na kukuheshimu sio promise tena. How we are December 29. Thanks a lot for trusting and always because said I will never take it for granted. This it is my last card kwenye mchezo wa maisha. 10 years later, 10 years later still feeling like we are standing, mke wangu Kajala. So aliweka hiyo, lakini pia akamalizia na hashtag ambayo of course ambao hata pia kwa Kajala pia alikuwa ameweza kuiweka hiyo hashtag. Sasa hivi anajiita HK forever, au sio? Yani Harmonize Kajala forever. So ni moja kati ya ujumbe ambao Harmonize amejipinda sana hapa kuweza kuelezea hisia na vitu kama hivi hapo. So yanaonekana mapenzi yao sasa hivi yanazidi kunoga kinoma noma, na tumekuwa tukiendelea kuyasema hapa na pale, tunajaribu kuona yatafikia wapi hizi ahadi ambazo wamekuwa wakipeana, au Harmonize kumwambia kwamba atamuoa na vitu kama hivi hapo na vitu kama hivi hapo. So tunasubiri kuona ni kwa namna gani vitaweza kutimia ili mambo mengine yaende sawa. So endelea kuwa hapa na endelea, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.